Nikiwa hapa ofisini kwangu makao makuu ya Al-Hikma Foundation, hatimaye nimewapata wale watoto wazuri, watoto wa Kiqur'ani ambao masiku machache nyuma nilitoa video clip, nilikuwa nikiwatafuta kwa sababu tuliwaona pale uwanjani siku ya mashindano tarehe 16 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2025, wote kila mmoja akiwa katika engo lake na eneo lake akipigwa na mvua, na wote walikomaa na wote walibaki katika mazingira yale. Jambo hili sisi kama Al-Hikma Foundation, waandaaji wa haya mashindano, lakini pia kama watu wa Qur'an, limetugusa, limetufurahisha. Tunaona kama malengo yametimia. Malengo ni kuleta mwamko wa kiQur'an katika nchi yetu, mageuzi ya kiQur'an katika nchi yetu, na kuwafanya watu wote waikimbilie Qur'ani kwa kasi na waipende Qur'ani zaidi na zaidi. Hawa ni watoto wadogo sana, na kila mmoja alikuwa hajui kama katika uwanja kulikuwa na kamera ambazo zingeliwanasa, na hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaona na akatufanya sisi sote tuwaone. Dunia nzima sasa hawa wameonekana, wamefahamika na watu wote wameappreciate. Na mimi nimepokea simu nyingi sana na video nyingi za hawa watoto, na alhamdulillah leo wako ofisini kwangu na wazazi wao, na tumezungumza mengi, nimepata kuwafahamu. Watatu katika wao wanasoma sekondari na wawili katika wao wanasoma primary, na tumezungumza na wazazi kutaka kujua changamoto walizonazo hao watoto katika safari yao ya masomo, na wazazi wote alhamdulillah wamekuwa wawazi na waadilifu, wameeleza changamoto zilizokuwepo, na sisi kama Al-Hikma Foundation tumeona tumtunuku kila mmoja katika hawa watoto shilingi 500,000. Mosi ni kwa ajili ya sikukuu, lakini pili kwa wale ambao walieleza wana changamoto ndogo ndogo katika shule zao. Mfano mmoja ana tatizo la begi, mwingine viatu, mwingine madaftari, mwingine uniform ana pea moja, angehitaji awe na pea ya pili. Basi sisi Al-Hikma Foundation kupitia kwa shilingi 500,000 tulizowapa leo, kwa niaba ya Sharif Abdul Qadir kiongozi wetu mkuu na bodi nzima ya Al-Hikma Foundation, niseme Waislamu na Watanzania niliokuwa nikiwatafuta nimewapata. Nimefurahi sana kuwaona, na zawadi ndogo mno, ni pesa ndogo sana, shilingi 500,000 kwa kila mtoto huyu tumetoa kwama kuonyesha kuthamini, ku appreciate imani yao na mapenzi yao kwa Qur'ani tukufu. Tunafanya hivi hadharani si kwa sababu ya kutafuta ria au kutafuta sum'a, tujulikane au tusikike, kwa sababu hata huo mpango wenyewe wa wao kuroa uwanjani, sisi na wao hatujakubaliana, na kwa umri wao ni watoto wadogo, wala hawajui kama kulikuwa na kitu kama hicho. Mmoja hapa tumemhoji Bwana Hamisi Ali, yeye kasema bwana, mimi nilijikuta nimechoka tu, nimeamua nikae tu, sina namna niroe, kuonyesha ni mtoto huwezi kumpanga. Kwa kuwa walionekana hadharani, tuliwatafuta hadharani, tukasema ni vema Waislamu na Watanzania waone hadharani nilivyowapokea na zawadi ndogo ya sikukuu niliyowapatia kila mmoja shilingi 500,000. Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage. Imetunyanyua jamani, na watoto wetu leo wameondoka na sikukuu, alhamdulillah. Na Allah wanyanyue hao watoto na wazazi wao na walezi wao, na wafungulie kila la kheri wazazi wao. Mwenye maradhi katika wazazi wao Allah ampe siha njema, mwenye dhiki katika wazazi wao.